Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, tupo kwenye maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, na leo tupo katika banda la Shirika la Nyumba la Taifa. Tutapata mawili matatu ya kusikia huduma ambazo wanazitoa, na mbele yangu yupo hapa mdau ambaye atajitambulisha jina lake. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, ni afisa habari mwandamizi wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Asante sana. Yeye ni afisa habari mwandamizi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa kwanza tu tuambie, NHC mnashiriki vipi maonyesho ya Sabasaba mwaka huu?
Asante Judy. Shirika la Nyumba la Taifa imekuwa ni kawaida yake kushiriki kila mara katika maonyesho haya kimataifa maarufu sana kama Sabasaba, na kwa wakati huu ikiwa ni maonyesho ya 49, ambapo tunakuja hapa sisi wa Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kuelezea kwa wananchi kile ambacho tunakifanya, hususan kwa wakati huu miradi mikubwa ya utekelezaji ambayo tumekuwa tukiifanya. Kwa sasa tuna mradi mkubwa wa Morocco Square, tuna 7-Eleven, lakini vile vile tuna Samia Housing Scheme, huu uko Kawe maarufu eneo la Tanganyika Packers. Tunakuja kuwaambia wananchi ama kuwaeleza wananchi kuhusiana na utekelezaji wa miradi hii ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kusaidia na kuleta manufaa zaidi kwa wananchi wetu, sasa ni wale ambao wanahitaji kununua nyumba, kwa sababu tunapozungumzia mradi wa Samia Housing Scheme ni kwamba mradi huu nyumba zote zimekwisha. Kulikuwa kuna chumba kimoja, vyumba viwili na vyumba vitatu, na hivi punde tu wale wanunuzi watakwenda kukabidhiwa nyumba zao. Lakini tunapozungumzia mradi mkubwa wa Morocco Square, ambao mradi huu unajumuisha majengo manne, ni mradi ambao una majengo ya ofisi, kuna hoteli, biashara, lakini pia na makazi. Hapa kwenye makazi nyumba za kununua bado zipo, lakini tunapenda kuwafahamisha wananchi kuhusiana na mradi wetu wa 7-Eleven ulioko Kawe, uko pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi. Ni mradi mkubwa pale, nyumba bado zipo, wananchi wanaweza wakachangamkia kuweza kununua nyumba na kuweza kuwa wamiliki halali hasa wa nyumba. Lakini mbali ya hapa, utafahamu kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi daraja la kwanza, na tumekuwa tukitoa huduma ya ukandarasi sehemu mbalimbali. Tumeshiriki katika ujenzi wa majengo makubwa ya ofisi za serikali katika mji wa serikali pale Mtumba. Tumejenga takribani majengo yapatayo 8, mawili tukitoa ushauri.
Basi asante. Na kwa mwananchi wa kawaida, yeye kuna namna yote vile ambayo anaweza kupata huduma ya nyumba kutoka kwenu?
Ni wazi anaweza kupata huduma ya nyumba kwa sababu nyumba zetu ambazo tumekuwa tukizijenga zinaanzia kiwango cha chini, cha kati na cha juu. Kwa hiyo kwa mwananchi yeyote yule ambaye anaona anatamani kupata nyumba ama kumiliki nyumba ambazo zinajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na hususan zile ambazo tunaziuza, anaweza kuchangamkia fursa hii. Na ndio maana tuko hapa Sabasaba ili kuweza kuwahabarisha wananchi juu ya mpango huu kabambe ambao tuko nao, kwa yeyote ambaye anahitaji, wa kipato cha chini, cha kati na cha juu, anamiliki nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa. Gharama nafuu.
Sawa. Kwa sasa umehitaji miradi hiyo, ni miradi gani mingine ambayo mnayo na mwananchi huyu moja kwa moja atakuwa mnufaika?
Mbali ya miradi niliyoitaja ya 7-Eleven, nimetaja pia Morocco Square, lakini pia nimetaja na Samia Housing Scheme. Kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa, hapo nyuma tulikuwa tumejenga nyumba za makazi sehemu mbalimbali, ambapo nyumba hizi za makazi baadhi kutokana na uhitaji wa wananchi tuliona tuziuze, lakini zilikuwa na wapangaji, tulikuwa tukipangisha. Lakini sasa tumekuja na mpango wa mpangaji mnunuzi, tenant purchase. Kama wewe ni mpangaji ulikuwa hapo ndani na unahitaji nyumba hiyo uweze kununua, basi unalipa kidogo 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 mpaka utakapokamilisha, utakuwa wewe ndiye mmiliki wa nyumba hile. Kwa hiyo hii inamsaidia mwananchi ambaye alikuwa akipanga akalipa ile kodi yake, kupitia kodi yake yeye ndio anaitoa ile pesa na kudunduliza kidogo kidogo mpaka hatimaye anaweza kuwa mmiliki. Lakini mbali ya hayo, Shirika la Nyumba tumeingia mkataba na mabenki takribani 22 kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba kwa wananchi, kwa yule ambaye anahitaji. Ziko nyumba sehemu mbalimbali, ziko Singida, ziko Kigoma, ziko Kahama. Tumejenga kila pembe ya nchi kuhakikisha katika sekta ya nyumba Tunamsaidia Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anatamani kuona wananchi wakimiliki nyumba, na sisi Shirika la Nyumba la Taifa imekuwa ni wajibu wetu sasa kulitimiza hili, na tumelitimiza kwa kiwango kikubwa sana. Na hata ukitazama pale Dodoma tulikuwa na mradi mkubwa sana wa nyumba 1000 tunaita eneo la Iyumbu, ambapo tulijenga nyumba tukawa tunaziuza na watumishi wengi wameweza kunufaika na mradi ule. Lakini na kwa sasa tunakuja na mradi mwingine unaitwa Medeli. Tulikuwa awali tuna mradi pale eneo la Medeli kuna nyumba, lakini sasa tumekuja na mradi mwingine. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba dhamira ya dhati ya serikali yetu ya kuhakikisha wananchi wanapata makazi bora, basi Shirika la Nyumba la Taifa tunashiriki kwa kiasi kikubwa.
Hongereni sana. Je, kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo katika kutoa huduma zenu kwa wananchi?
Changamoto ambazo tunakutana nazo ni changamoto ambazo tunazimudu kwa kiasi fulani. Hili ningependa kuwaambia pia wananchi, hususan wale wanaokuwa mara nyingi wanatamani kupanga katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Ikiwa mwananchi anatamani kupanga nyumba za NHC, ahakikishe anakwenda ofisi ya Shirika la Nyumba la Taifa na si kumsikiliza mtu aliyeko pembeni, kwa sababu kuna madalali tunaoita madalali feki ambao wao wamekuwa wakienda kinyume na mpango wa NHC. Wao wanakuwa wakati mwingine wanajifanya ndio wamiliki halali wa zile nyumba, lakini kutokana na mipango na mikakati madhubuti ambayo ameiweka mkurugenzi wetu mkubwa na Hamadi Abdalla ya kuhakikisha hawa watu hawaendelei na vitendo hivi, kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa tumeweka mipango madhubuti ya kuwadhibiti hawa. Hivyo tunawaalika na tunawasisitiza sana wananchi kuhakikisha unapohitaji kupanga nyumba, unapohitaji kununua nyumba, hakikisha unafika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa ambazo zimeenea sehemu mbalimbali hapa nchini, ama watembelee katika tovuti yetu ya www.nhc.co.tz kwa taarifa zaidi.
Haya, asante. Mwisho, una ujumbe gani kwa mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, wanaotembelea pia maonyesho hapa? Tupe ujumbe wako.
Ujumbe wangu ni kuwaalika waweze kutembelea katika banda letu la NHC ambalo liko katika barabara ya biashara ndani ya viwanja vya Sabasaba, ili waweze kupata maelezo mazuri zaidi, ili waweze kuifahamu miradi yetu vizuri zaidi, ili waweze kuchangamkia fursa ambazo tunazitoa. Na daima tunatamani wananchi waweze pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii ili waweze kujua kwa sasa shirika lao linatoa huduma ipi, linafanya nini, lina mradi upi. Kwa mfano, kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa tunajenga majengo makubwa ya biashara katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kule Bukoba tunajenga Kashozi, tunajenga Kahama, kuna eneo linaloitwa Zongomela, lakini tunajenga pia Iringa, tunajenga Singida, tunajenga Dodoma. Maduka haya tunayajenga pia kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali kuendelea kupata maeneo mazuri ya kuweza kutoa huduma zilizo bora zaidi.
Asante.
Shukrani sana na asante sana Radio Maria, Sauti ya Kikristo Nyumbani Mwako, kwa kufika katika banda letu la Shirika la Nyumba la Taifa katika maonyesho 49 ya kimataifa ya biashara hapa Sabasaba. Nimefurahi sana kuzungumza nanyi. Karibuni.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunafikia tamati ya kipindi chetu maalum cha elimu jamii. Tulikuwa naye afisa uhusiano mwandamizi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Bi Domina Rwemanyire, ambaye umesikia mengi sana kutoka kwake. Umekaribishwa katika viwanja hivi vya Sabasaba, utembelee banda lao kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi. Tunakushukuru hadi wakati mwingine. Mimi naitwa Juliet Munga, asante.